Kutokana na sekta ya afya kutajwa kuwa sekta ya kwanza kuathirika moja kwa moja kipindi cha janga la Uviko 19, Wizara ya Afya imekutana na madaktari wa wagonjwa wa dharura pamoja na wauguzi kutoka halmashauri 7 mkoa wa Arusha kwa lengo la kuwajengea uwezo juu ya matumizi sahihi ya afua muhimu dhidi ya magonjwa hayo. Na hapa Daktari Sylvia Mamkwe ni mganga mkuu mkoa wa Arusha anaanza kuelezea umuhimu wa mafunzo hayo.
Semina hii ni muhimu sana kwa sababu kama nilivyosema, wakati COVID-19 ilivyoingia, ugonjwa ni mgeni, kwa hiyo madaktari walikuwa hawaelewi namna ya kumanage ya wagonjwa. Kwa hiyo sasa hivi tunachotaka kuwaambia kwamba sio kila mgonjwa mwenye mafua na kukohoa labda na homa ni COVID-19. Madaktari wanatakiwa kwenda beyond kutafuta chanzo cha mgonjwa ni nini. Kwa hiyo wanachofundishwa hapa, wako wataalamu wa emergency kutoka Wizara ya Afya, kutoka Muhimbili, wanawafundisha practical namna gani ya kugundua haya matatizo ambayo ni nje ya COVID-19. Lakini pia mgonjwa mwenye COVID-19 hata kama yuko kwenye critical condition hapaswi kufa. Tunawafundisha namna ya kufanya resuscitation. Hata kama mgonjwa unaona humwezi, kwenye yale masaa ya mwanzo aweze kumuokoa ili afike pointi nyingine ambapo kuna huduma na facility ambazo zinaweza kumuokoa.
Kwa hiyo tumeshafundisha mkoa wa Mwanza na wenyewe wanaendelea sasa kufundisha walioko chini yao. Tumefundisha mkoa wa Dodoma na sasa tuko mkoa wa Arusha. Arusha na wilaya zake 8. Kwa hiyo nao wakifundishwa hapa, wakishaiva wanapewa vitendea kazi, wanaenda kufundisha katika ngazi zao mpaka zahanati kwa kadri watakavyoweza. Tulipokuwa Mwanza tumefikia watu 37. Tumekuja Dodoma 39. Na tumechukua watu watano watano karibu kila wilaya. Na tumekuja hapa Arusha tunakusudia watu 40, watu watano watano katika wilaya zao 8. Kwa hiyo tunakusudia wakitoka hapo wataendelea kufundisha kwenda chini. Na sisi tunasema waganga wakuu ndio watakuwa ndio wasimamizi wa karibu zaidi. Kwa sababu baada ya mafunzo haya hakuna uwezeshaji wa kutoka kwa mradi. Uwezeshaji ni wao binafsi na kutumia vile vitendea kazi walivyonavyo ili waelezane aidha katika vikao vyao vya kawaida vya kazi, mikutano yao, ripoti ya asubuhi na kadhalika. Watabuni mbinu mbalimbali ambazo wataitengenezea mpango kazi ili mafunzo haya yamfikie kila mtu kwa nafasi yake. Tunaamini kwa kufanya hivyo, japo ni mikoa minne, lakini tunaendelea kuomba. Ikifika tukiweza kufanikiwa, tutakwenda mikoa mingine 22 iliyobakia, kwa sababu matatizo ya kimsingi yanafanana kila mahali.
Elimu tunayotoa ndani ya hii siku 5 inakava vitu vitatu. Inakava kitu kinaitwa IPC, ambacho jinsi ya kudeal na magonjwa ya maambukizi. Tunakava emergencies, yani magonjwa ya dharura ya milipuko, lakini pia tunakava magonjwa ya trauma au ya ajali. Kwa hiyo kwanza hii kozi ni kozi ambayo iko intensive.
Mimi naitwa Dr. Yona Senzota kutoka halmashauri ya Monduli. Ya changamoto ambazo mara nyingi tulikuwa tunazipata kwenye kuhudumia wagonjwa wa dharura, wakati mwingine inakuwa labda ni upungufu wa vifaa, kwa sababu kitu ni kitu kinachokuja kwa dharura. Pia wakati mwingine kutokuwa labda na kujiamini kwamba nianzie wapi kwa huyu mgonjwa ambaye amekuja kwa dharura. Hiyo ilikuwa nao ni changamoto moja ambayo tulikuwa tunaipata. Lakini naamini kwamba baada ya mafunzo haya tutakuwa tumekaa vizuri, kwa sababu mgonjwa anapokuja kwako ambaye yule ni wa dharura, ni lazima ufahamu kwamba ninaanza lipi alafu naishia wapi na ni kipi ambacho ninachotakiwa nianze kupambana nacho ili nisije nikampoteza mgonjwa huyu.